Kuingia tu direct, kuna vile vipengele ambavyo unatakiwa kuvipitia ili uingie kwenye lengo. Ko nimeamua kama sasa hivi nianze mziki.
Umeamua mwanze. Labda kuna watu hawajaelewa, maana wengine bado wanaona sura ngeni. Unafanya muziki wa namna gani?
Mimi naimba gospel. Naimba gospel ndo ambao naimba.
Kwa unawaelimisha watu kupitia nyimbo za Injili.
Yeah.
Una kipi cha kuambia watu ambao wapo kinyume? Namaanisha unaimba kwa sababu ya kuwatoa watu walipo ili wamuelekee Yesu. Sasa unawaambia nini wale ambao bado wapo kule ambapo unataka uwatoe?
Wale watu mimi nawaambia tu, aha, unajua kila mtu waga na muda wake. Kwa sababu siwezi nikasema mimi nimeokoka leo nilazimishe wengine waokoke leo. Hapana. Kila mtu ana muda wake. Niseme tu wasubirie muda wao utafika. Utawaleta tu kwa Yesu. Muda rasmi yani. Yeah.
Labda historia yako ya muziki hadi ufike kuwa mwana gospel ilikuwaje kuwaje? Tunahitaji muda mdogo wa kueleza hili.
Historia yangu ya muziki. Kwanza nilianza kwenye bendi na kwenye praise kanisani. Nilivyokuwa nikaona kwamba kukatokea management. Akataka kunisapoti kuhusiana na uimbaji, alipenda nilivyokuwa naimba. Ikabidi animeneji. Nikawa nimeandaa naye nyimbo mbili. Lakini ukatokea emergency na yeye, unajua tu huko ndo hivyo. Mara nakwambia hivi na hivi na hivi, vikayumba. Ila sikukata tamaa kwenye safari yangu ya muziki. Niliendelea kupambana, angalau naenda kwenye makundi hivyo naimba. Ila huku najua kwamba mimi nitaingia tu studio. Na malengo yangu sio kuishia kwenye kwaya tu. Nataka mimi nisikike ulimwenguni. Kwa hiyo niliamua kujitafuta. Unajua yani mtu unaanza kutafuta connection, angalau namshirikisha na Mungu. Nikasema Mungu nisaidie na mimi nipate management au nipate msimamizi. Japokuwa itakuwepo lakini niwe na njia tu, nione kwamba njia ndio hii hapa na wewe usikike. Kwa hiyo nikaamua nijisimamie, naingia studio na mambo mengine kama hivyo.
Kwa kifupi huna management?
Kwa sasa hivi sina management.
Na uko kwenye process ya kutafuta management?
Yeah.
Basi mimi na watazamaji wa Benety Media tutatoa nafasi kwa ajili ya kusikiliza ambacho unacho, labda pengine kuna watu ambao wanaweza kuvutiwa na muziki ambao unaofanya, kuna watu ambao wanaweza kukusupport baada ya kusikia muziki ambao unaofanya. Mimi nitatoa nafasi hiyo kwa ajili ya kutupigia kanyimbo fulani hivi kwa ajili ya kutuelimisha pia, maana ni nyimbo ambazo zinatuelimisha. Mic yako.
Mutu kama mimi sikuhesabika,